Unajua kila mtu na jinsi kupokea kwake kitu.
Ile clip uliona kwanza, Faza?
Ile kitu niliona, nilisikia, alafu watu wengi walilalamika. Sasa sijaelewa watu wameipokea kivipi. Sababu kila mtu kuna neno la jinsi ya kupokea, jinsi anavyohitaji kupokea kwake.
Ndio.
Kwa mimi kama mimi, inawezekana kweli ukirudi nyuma kama ametoa bullshit fulani. Kwa sababu yeye yuko juu lakini kashasahau alipotoka.
Ndio.
Unaona, na mara nyingi mtu ukishapata unasahau ulipotoka, unaweza hata wenzio ukawaona ushuka kwenye gari usiwasalimie ukapita tu.
Ndio, ndio.
Unaona hawana akili, unawatoa akili kwa sababu ushapata, lakini ulikuwa nao mwanzo.
Ndio, ndio.
Sasa kitu ambacho ilitakiwa kuwa kuwapa support, fanyeni hivi, fanyeni hivi, hivi, usitoe kejeli. Saa ingine watu ambao waliwaambia maneno kama hayo ndio hao hao saa ingine walikuwa wanatoka huko wanakuja labda Diamond B au wanakuja wapi wapi, wanatoa hela zao, wamempa support mpaka alipokuwa. Umeelewa? Inawezekana kweli ameboronga kwa kuongea. Inabidi aombe radhi kwa labda kuna wengine wapenzi wake wana muziki vile vile.
Ndio, ndio, mashabiki zake.
Mashabiki zake ndio hao ambao walikuwa wanatoka sehemu za mbali wakampa support ya kimaisha. Katoka asitoe maneno ya kejeli kusema kweli. Inawezekana ikawa hivyo mtu kafikiria tofauti.
Ndio.
Lakini na kwa vingine kama mimi kuna vingine labda kasimulia kwa watu wengine, labda kuna watu wengine najua wanapeana vipande wanamuziki undani humo humo.
Yes.
Inawezekana labda alimwambia kwa mtu labda kwa lile neno limfikie kwenye taarifa hii kwa ile malengo yake, bana fanyeni kazi.
Engo yake.
Na inawezekana labda kuna wanamuziki wengine wanalalamika hela hamna sijui nini. Sasa labda yeye kalitamka kinyume hapo, lakini kuna watu wamejipokea tofauti.
Sawa sawa. Okay.
Ya, inawezekana kuna wanamuziki wenzie mule mule labda wanapiga kelele hela hamna nini. Labda kamjibu labda kimaneno kivi, lakini alivyojibu yeye sasa kuna wengine nao wamelipokea mule mule wameliunganisha.
Sawa. Basi baba mzazi mzaa chema, tumuombee basi kwa niaba ya mtoto wetu, tuombe mashabiki zake msamaha kwa wale ambao huenda amewakwaza na vitu kama hivyo, labda kwa ile kauli.
Jamani, binadamu huwa asamehe, ila anasamehe ila lakini anakumbusha kitu kirudia tena. Anayesamehe kiukweli peke yake ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ila yule ni mwanetu, mshabiki wetu, mtoto wetu, Mtanzania mwenzetu, mdomo hauna breki, mdomo unakosea.
Ndio. Ndio.
Tunaomba tumsamehe ambao waliopokea lile swala kwa tofauti, ambao hawakulielewa kwa uzuri. Tusimlani sana. Kuna maneno mengine nayo yanakuwa sumu.
Ndio, ndio.
Ninaomba kwa niaba ya kama mimi mzazi au wazazi wengine tumchukue kama mtoto wetu. Mtoto akikunyia mkono huwezi ukaukata.
For sure.
Kwa hiyo tumsamehe, atubu kama kuna uwezekano. Masuala ya kuzungumza ni swala la kawaida, na kama kaongea kaongea kwa faida yake mwenyewe. Sio kwamba akasema kama siku hizi hufanyi kazi basi ndio naye ndio ukawa hufanyi kazi.
Sawa sawa.
Sema tumsamehe, binadamu husamehe.
Maana kuna comment ikakuta pale Diamond anatuambia hivi, mbona aonekana akimsaidia babake? Babake anaishi maisha mazuri, mbona kama anatukosea hivi?
Na hiyo tu wameongea tu, lakini ndio nasema inawezekana labda alimpa mtu kipande katika masuala ya watu wao kwenye muziki, lakini kuna watu wakawa wamepokea tofauti. Yeah. Hiyo ni kweli anavyozungumza, wamezungumza watu na Watanzania hawakoseagi, wanaona mbali.
Ni kweli.
Kikubwa tu kama ataona, kwa sababu kuna wengine wametoa support kubwa sana kuhusu wakati kuanzia tangu chini, wamenunua cover zake za kaseti, wamenunua muziki yake, yani vitu vingi mpaka alipofikia.
Ndio.
Kwa hiyo asitoe kauli ambazo tofauti ambazo zilitoka kwa faida ya watu ambao wanataka kuwadharau yeye.
Ndio.
Umeona?
Basi sawa.
Inabidi aende nao sawa.
Ndio.
Kikubwa tu tumuombe dua, tumsamehe. Binadamu lazima tusameheane jamani.
Faza, nimefurahi sana baada ya kusikia kauli yako ukiniambia Mama Dangote huwa sasa hivi anakuja kusalimia hata Ramadhani, nakumbuka umeniambia hapa.
Yeah. Ndio.
Natamani kujua hili. Mashabiki.
Maisha karudisha leo kusema kweli, akaja wiki iliyopita kama mwezi wa Ramadhani juzi juzi tumepiga story nini.
Okay. Mama Diamond. Okay.
Ni Nasibu ni mtoto wangu. Ndio maana mpaka leo anatumia Nasibu Abdi Juma. Mzee Abdul Juma ndio mimi alonitembelea.
Tulikuja kujiuliza baada ya kutoa ile kauli yako kwamba ulisema kama wamenitoa mimi basi hata jina hilo sitaki walitumie.
No Nyange. Ya.
Iliendeleaje labda bado tunamuona Diamond analitumia hili jina?
Hawezi kutoa kwa sababu kadi nini, mimi mwenyewe ndio. Yaani ni mambo tu yalitokea katika kifamilia. Ilikuwa tu imetokea tu hasira ndio akaongea moja kwa moja katika mambo ya interview. Ilikuwa tu ya kuongea kifamilia katika hasira zake na nini, labda ikaona mimi hata nikiona naye karibu itakuwa bora tu niyaongee nini, lakini naona yameisha mpaka tunaongea sasa hivi fresh nini, tunatembeleana story yani safi tu, haina ya complain yenyewe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Hivyo kina Ricardo Momo na kina Idi Santos, Mzee Abdul unawajua lakini?
Mimi huja kwa jua tu karibuni baada ya kina Nasibu kuwaokea wana hela ujue. Long time kwa sababu wapate wale watu. Mambo ya keshi au hamna.
Wakina Nyange ulikuwa unawajui kabisa?
Ndio nakwambia ndio first time. Yaani imekuja kuibuka tu wale baada ya kuwa okay, washakuwa marodi nini. Lakini sisi tunapokaa tu Tandale passport size nini, vyoo vibovu nini tunakula, mimi father house ndo nini, mimi kila kitu.
Hujawahi kuwaona?
Mimi kwa sijamuona mtu yoyote. Unajua ogopa sana kipato.
Ndio.
Hata mtu anaweza kawa naye katika masuala ya kusurvive life, afu baadaye mkapata kakukana tu akasema ai yangu mimi peke yangu nataka kuzidi yeye, unajua.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa mimi mwenyewe hata nilishangaa ile swali, nikaja nikasikia marehemu sasa Mwenyezi Mungu amtolee rahma zake kaburi.
Ndio.
Alisikia alimhoji Akida si nani yule dada anafanya.
Maimartha,
Nasikia mtu anahojiwa tofauti na mimi, bahati hiyo ilikuwa nzuri. Niko nyumbani siku ya mchana, muda kama saa 8 alikuwa anahojiwa. Vipi watu wananiambia bwana, nipigia simu bwana, msikilize mama anavyoongea. Ngamba labda kuna kitu, vitu vya kawaida tu yataisha. Lakini mimi kwa kweli, kwa ufupi nilipata hasira, nilikuwa tofauti muda mrefu. Baadaye watu wakanipizi, sio mtu mmoja, walinipizi karibia yani sehemu nyingi mpaka nchi za nje nilikuwa napigiwa simu. Bana yaache yataisha tu. Lakini mpaka sasa hivi kweli yameisha, tumerudia karibu huko na uona Mwenyezi Mungu atoe pesa.
Ndio. Yameisha. Na ukaribu na
Na jina lile lile linatumika, hawezi kutoa.
lakini
Ile Nasibu Abdul Juma, Abdul Juma ndio mimi hapa.
Sawa. Baba Diamond, lakini kwa hiyo kwa mtazamo wako wa macho ukimwangalia Ricardo Momo na Idi Santos wanafanana na Diamond kama Diamond alivyosema?
Unajua nini? Shindikizo lililotokea pale tuweze tukaongea mambo yashapita.
Sawa sawa.
Inaweza ukaambiwa kitu afu kawa sio mama mwenyewe ndo anayejua.
Ndio.
Lakini automatically mimi mwenyewe ndo nafahamu na yeye mama ndo anayefahamu.
Ndio.
Sasa mama akishaongea ndo mimi nikakaa kimya, lakini mpaka mama mwenyewe bado tuko naye pamoja, basi mimi najua aliongea kwa hasira.
Basi. Sawa, sawa. Fazangu mimi ningependa tupate take yako baada ya hii kauli ambayo Diamond juzi aliongea kwenye gari akiwa na wasanii wenzake akiwemo Ommy Dimpoz, na kuweza kusema kwamba kuwasihi watu wafanye kazi kwa bidii, maana pesa zipo, watu waache malalamiko. Japokuwa ile kauli ilienda kwa mashabiki imeenda tofauti. Watu wakasema kwa kuwa kina Diamond wakina Ommy Dimpoz washapata mafanikio ya kipesa, sasa hivi wanaweza jiweza, ndio maana watu usisitizia sisi tufanye kazi, sijui tusilalamike, lakini kiukweli maisha labda ni magumu, watu wanafanya kazi wapate mafanikio yao. Watu kwa wengi wakajua wakaichukulia kama wametukanwa au wamekejeliwa na vitu kama hivyo, kwa wale ambao kwenye kipato cha chini au bado hata hawajafanikiwa kupata hizo kazi. Japokuwa kuna wengine walimuelewa Diamond kama vijana ambao wanajitafuta, akasema Diamond amekazia tu tutafute kazi. Wewe ile take baada ya kuiona kama mzazi, kwanza natamani nipate take yako. Ulitathmini vipi? Je? Yes, bwana mtazamaji, it's another beautiful time tena tumekutana mimi na wewe hapa, ndio sehemu pekee ambayo nitakutanishia watu maarufu wote.
Andika hivi.
Yes, mtazamaji, leo niko blessed kabisa na mzee Abduli Isaac. Nimemtembelea nyumbani kwake Magomeni kuja kupiga story naye. Unajua mtu mzima dawa sasa, kama vijana sio mbaya, tunaweza kufika kwa mzee kuweza kupata baraka zetu.
Biro kijana.
Shida nini tena Macha?
Ah, digital brother.